Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Na tukianzia kunako klabu ya Da Young Africans, mchezaji kutoka katika klabu ya Horoya FC yeye ameweza kuonyesha nia yake kutaka kurejea ndani ya klabu ya Da Young Africans. Hapa namzungumzia Heritier Makambo, ambapo klabu hiyo iliweza kumuuza mchezaji huyo kuelekea pale nchini Guinea, lakini kwa sasa hivi mchezaji huyo yeye anataka kurejea ndani ya klabu ya Da Young Africans. Wadhamini wa klabu ya Yanga hapa anazungumzia GSM wameweza kufikia pazuri na striker mkongomani Heritier Makambo, na kuna uwezekano wa yeye kurejea ndani ya kikosi hicho kwa msimu ujao. GSM ambao walipewa jina la mchezaji huyo na uongozi wa Yanga wiki kadhaa zilizopita wameweza kuwasiliana na uongozi wa Horoya na umeweza kuonyesha kulainika kumwachia mchezaji huyo ambaye Yanga iliwauzia kwa shilingi milioni 175 chini ya msimamizi wake wakati huo alikuwepo Mwinyi Zahera Papa, ambapo aliweza kutimuliwa na kikosi hicho na kusajiliwa Mbelgiji Luc Eymael, ambapo hadi sasa anaongoza kikosi hicho cha Da Young Africa. Habari za uhakika kutoka ndani ya GSM zinasema kwamba mchakato huo umekuwa ukifanyika kwa siri kubwa, na hata mchezaji huyo aliweza kuwapigia simu baadhi ya vigogo wa Yanga akionyesha nia ya kurudi kama ishu yake ikimalizwa, kwani ana mkataba mrefu ndani ya Horoya. Habari zinasema kwamba kitu ambacho kinaweza kumchelewesha Makambo kusaini Yanga ni ishu ya nusu fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya Pyramids FC ambayo mpaka sasa haijawekwa hatima yake kutokana na maambukizi ya virusi vya corona. Habari zinasema kwamba baada ya kupokea barua ya Yanga, tajiri wa Horoya ya nchini Guinea Anthony aliweza kukubaliana na mhandisi Hersi Said wa GSM kwamba waweze kutoa kitita cha shilingi milioni 140. Yanga wali walitaka kumwomba mchezaji huyo anayetokea benchi Horoya kwa mkopo ili waje kunusuru kiwango chake na baadaye wamrudishe, lakini klabu hiyo ikashikilia msimamo kwamba hata wanakokaa benchi ni muhimu, kwani inategemeana na mpango kazi wa kocha siku husika. Mmoja wa wasaidizi wa bwana Anthony ambaye yuko Ulaya aliambia moja chombo cha habari hapa nchini kwamba tajiri huyo ameamua kumuuza mchezaji huyo ili aweze kurejesha pesa yake angalau kwa kiasi fulani, huku habari zinasema kwamba hata kocha amewaambia kama Yanga itaweza kuja na ofa nzuri ya kishamalizika mashindano ya kafu waweze kumuuza mchezaji huyo ambaye ni Heritier Makambo. Pia habari nyingine zinasema kwamba hata striker wa FC Lupopo Mpiana Mozizi naye ishu yake iko fresh, anasubiri tu Yanga wakamilishe mambo waliokubaliana kwenye simu. Bwana Hersi amekuwa akisisitiza kwamba watasajili Yanga imara msimu ujao na hakuna jinsi watakosa mchezaji yoyote ambaye kocha anataka kuwa naye kama walivyofanya kwa mastaa kama Bernard Morrison. Ili kocha wa Yanga Luc Eymael amesema kwamba kwa sasa kuna mapendekezo yake ametoa kwa viongozi afanyiwe kazi na wakati ukifika atayaweka wazi, lakini pia ameagiza wachezaji wengi wa kikosi cha kwanza waweze kuongezewa mikataba. Luc Eymael amedokezea kwamba katika wachezaji wa kigeni ama striker ndio wanaomsumbua zaidi kutaka awape dili fast, lakini akagusia kuwa usajili wake wa kwanza kabisa msimu huu unaweza kuwa ni wa beki, ingawa hakuweza kumtaja beki huyo. Ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hii uliosikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unatumia komenti yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita nayo bila yani yoyote. Ulikuwa nami na uzao wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuja. Kwa sasa hivi ni kuage tu, nikwambie bye bye.